Sisi tunaweza jitrain tukue makarau pia. Madaraka Day ile ingine utuone hapo, mimi na rede yangu tuko tu hapo, unasikia mtukufu rais, wanaopita ni kikosi hatari cha CDF, yaani Chokora Defense Forces. Nyinyi watu mnachezana na sisi. Si kwanza mimi ni hatari, nitakuwa hapo mbele. Mimi ndio nitakuwa commander, Jones ndo atakuwa in chief, Katuge off, wale wengine armed forces. Karia mwenzako mwambie tricky sana. Hatukumalizia hapo, nilikasirika nikawaambia lazima tujitrain. Hapo Afya Center ungetupata. Mimi komanda nimesimama mbele yao, wako hapa nawaambia ho ho, wako hivi tu wote, ho ho ho. 45 wote wako hivi. Ngoja hii kitu ni gumu. 45 90 wote 0 wote wako hivyo. Ndio nikaanza kuwafunza hizo vitu nazijua. Nikisema oh ni kwenda mbele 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 mbele. Nikisema oh ho, hiyo ni roundabout, roundabout. Sasa tukaona hiyo uwanja itoshi. Tukaamua tutatumia barabara kwenda straight bila kusumbuliwa na mtu. Tukakuja tukashika ile Selassie, mnaijua? Nikawaambia mko sete? Eh. Nikisema oh ni nini? Bere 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 bere. Nikisema oh ho ni nini? Roundabout, roundabout. Tukaanza. Sisi hawa ile Selassie, ile Selassie, tukafika roundabout ya Mombasa Road. Nikasema ho. Wakapiga roundabout, wakashika Mombasa Road. Ho, tukaenda tukaenda tukafika roundabout ya hapa Nyayo. Nikasema ho wote. Lang'ata Road, mnaijua? Yenye nakuja huku tukaenda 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 tukaenda. Kashtukia Rogata Rongai. Kuangalia nyuma niko peke yangu. Kumbe roundabout ya Nyayo nilikoa mara mbili. Wakapiga roundabout ya kwanza na ya pili, wakarudi tao. Hapo ndo nikajua maana ya karau kutembea kama wameangalia nyuma. Asanteni sana nawapenda. Unataka kunigotea nigotea. Sasa. Mimi nilipofika Kisumu, mtu wa kwanza kutafuta alikuwaga Otis. Otis ni yule anakuwaga mkubwa wa machokosh huku Kisumu. Yeye anakuwaga na simu, sikuwa na kazi gumu ya kumtafuta. So nikaomba Smart Joker hiyo kabambe yake, nikadungia Otis wa waya ni nyinyi, nikamdungia one on one. Lakini sasa Otis ni mtu wa chocha. Kaniambia kuja nikuonyeshe mahali tunalalaga huku, sijui hapa hati wanalalaga kwa bed sita. Kajiuliza, chokosha analala kwa bed sita. Lakini kufika kumbe bed sita ni gunia moja wanalaga watu sita. Wa enyewe rede akina Otis wako juu sana, juu. Hayo simu yake kwanza anatumia, ana shida akiishikashika hivi. Namuuliza ni nini Otis? Ananiuliza kwani wewe hauko Twitter? Mimi nashangaa.
Kwani nani ametuita? Akaniuliza ukwagi na followers? Nikamwambia mimi hakuna mtu ananifuata. Na Instagram hiyo nayo nikaringa nayo. Nikamwambia sasa niko na 52 kilograms. Ndio tisa kaniambia sasa kuja nikupigishe raundi Kisumu da.
Dara.
Kisumu Dara huku ndani hivi. Ndio akanipeleka pale hivyo. Pale sijui aliita Lakeside hapo. Kumbe maji yote yenye ilikuwa inanyesha huko Nairobi ilitiririka yote ikakuja huku kwenu Kisumu. Nikaona maji nyingi yenye sijaiona. Hata nilikuwa nadhani ndio maji ya uzima. Hadi vitu zote zilipotea Nairobi nilizipata huko. Mnadhani ni uongo? Mikokoteni zetu tunavushaga watu nazo maji nilizipata huku. Ni venye sasa zilipofika huku mlizitoa gurudumu na mkaweka kitambaa na mkatafuta mwiko ndio mnakoroga nayo maji inaenda mbele. Kuangalia angalia hivi kando, nikashangaa mmebarikiwa aje. Mogoka ndio hii imemea juu ya maji. Haya. Nimesoma vitu nyingi sana kutoka Kisumu. Mimi nataka kuwafunza tu kitu moja rahisi. Hebu inua mikono yako hivi juu. Piga tu makofi hivi. Clap, wacha tuende pamoja. Washeni kelele. Haya tuende 1 2 3. Tuende tu kabisa. Clap tu kabisa. Advisor wangu aliniambiaga clap tu kabisa. A good performer should leave the audience clapping. Asanteni sana.